Hapa kwenye screen unaona programu ambayo imeandikwa kwamba Sales Traineeship in Amsterdam Fully Funded Program. Hii ndio programu ambayo ninaizungumzia leo, ambayo haihitaji mtu uwe na elimu fulani, haihitaji uwe na umri fulani, lakini usiwe chini ya miaka 18. Kawaida tunafahamu katika mikataba ya kimataifa huwezi kumwajiri mtu ambaye chini ya miaka 18. Lakini programu hii ni ya mwaka mmoja, miezi 9 utafanya programu hii kupitia njia ya online nyumbani kwako, na miezi 3 utakwenda kufanya programu hii katika mji wa Amsterdam huko Uholanzi. Programu hii utakapokuwa Uholanzi, watakulipia sehemu ya makazi utakapoishi kwa muda wa miezi 3, watakupa tiketi ya kwenda na kurudi, watagharamia gharama yote ya chakula. Programu hii hapa wewe hutolipa chochote kile pale kuweza kushiriki katika programu hii. Kikubwa tu lazima ujue Kiingereza na vile vile lazima uwe una social media kadhaa kama vile Facebook, Instagram na LinkedIn account, na uwe una uwezo wa kuwa na commitment ya masaa kama 10 mpaka 15 kwa wiki kuweza kufundishwa wanachotaka kukuelekeza. Application ni online na hakuna deadline ya application, na haiangalii uko nchi gani kuweza kuomba program hii hapa. Karibu sana uweze kuiangalia program hii na uweze kumtumia rafiki yako au wewe mwenyewe kama una vigezo, ili uweze kushiriki katika mafunzo haya ambayo utapewa udhamini wa 100%.
Kuna kipindi nilizungumzia kwamba nitakuja kuelezea program moja ya Uholanzi. Kwa kila nikienda live watu wanataka kuniulizia vipi kuhusiana na ile program. Sasa leo ninakuja kuzungumzia program hii. Hii program ni ya udhamini wa 100% kusoma Uholanzi. Lakini program hii ni tofauti ya program nyinginezo. Sio program ya kwenda kusoma masters au bachelor degree au PhD. Ni mafunzo maalum. Inaitwa ni Sales Traineeship in Amsterdam. Ndio jina la program hiyo. Wanakutrain kuwa sales na masuala ya entrepreneurship. Hakuna kigezo cha elimu. Obviously kuna kigezo cha lugha na vigezo vingine tutavizungumza. Hulipi gharama hata senti wewe kushiriki katika hii program. Nitakacho kuomba ni vitu vifuatavyo. Cha kwanza, wewe kama hii program haikuhusu naizungumzia, hakikisha unaituma kwenye group la WhatsApp la marafiki zako. Hakikisha unaipost kwenye Facebook. Hakikisha unaipost kwenye Twitter kama una Twitter account. Hakikisha taarifa hii inakwenda kwa wazazi wengineo au marafiki ambao sio wazazi, watu ambao ni wanafunzi wako vyuo vikuu. Hii program itawasaidieni sana. Ngoja nielezee kiundani. Karibuni sana. Kwanza, mimi ni Ernest Boniface Makulilo EBM. Nina 2 accounts za YouTube. youtube.com/EBM Scholars, hiyo ni channel ya Kiingereza, na youtube.com/EBM Swahili. Hapo kuna videos nyingi za Kiswahili. Nimesema program inaitwa Sales Traineeship in Amsterdam. Kwa wale ambao mfahamu, Amsterdam ipo katika nchi ya Netherlands au Uholanzi. Hii program ina ufadhili wa 100%, 100% fully funded program. Sasa hiyo Sales Traineeship Program iko vipi? Kwanza, hakuna deadline ya kuapply. Tuanzie kwanza hapo. Kwa hiyo unaweza kuapply muda wote ule pale, leo, kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, unaweza kuapply bila kuwa na tatizo lolote pale. Hawa watu wenye hii program walinitafuta wakaniomba niwasaidie kuwatangazia hii program. Hawanilipi, ni bure, kwa sababu ni program ya mambo ya kielimu. Wakasema wameshakutana na video zangu nyingi sana za kuzungumzia masuala mazima ya elimu na nina coverage katika nchi nyingi sana. Kwa nikasema kwamba wakaniomba kama niweze kuwatangazia hii program kwa watu ambao wanataka. Na mimi nilivyoisoma nikashawishika kwamba ni full funded program.
Mimi sifaidiki chochote kile pale, silipwi na hawa watu, ila nikasema nakuja kuitoa, lakini mambo akawa ni mengi, sikuifanya ile video. Kwa nikasema leo ngoja niifanye. Kwa ni full funded program Sales Traineeship in Amsterdam, Netherlands. Sasa hawa watu wenyewe wanajiita the Netherlands Education Group. Ni education institution ambayo kwa kule Holanzi inatoa short courses mbalimbali. Short courses ambazo wanazitoa, miongoni mwa short courses ambazo wanazitoa, mfano moja wapo ni masuala ya agricultural management. Unaona kama ni kozi, inaweza kuwa ni kozi ya wiki moja au kozi ya mwezi mmoja au kozi ya wiki mbili. Kwa mfano kuna agricultural management, unaweza kuwa kozi ambayo iko tarehe 16 mpaka 21 Oktoba mwaka 2022, tarehe 10 mpaka 14, 10 na ngapi mwezi Mei. Kwa hiyo inakuwa unaona kama ni kozi ya wiki moja au kozi ya wiki mbili, watu kutoka nchi mbalimbali kwenda kusoma Uholanzi. Kwa mfano kuna agricultural management, kuna supply chain management, kuna community project planning, kuna masuala ya project management for youth and organizations, international development, kuna mini MBA sijui, kuna leadership skills development, kuna youth entrepreneurship programs workshop, kuna masuala ya international business and communication, kuna masuala ya training for the future leaders, kuna masuala ya kwenda kama study what you call study visit programs katika UN institutions ikiwa pamoja na ile the mahakama ya The Hague. Vile vile kuna masuala ya social intelligence, kuna masuala ya kuja kujifunza nani nini kusoma nini, kujifunza ki Dutch ambayo iwapo. Kuna masuala ya professional internship program, kuna masuala ya online MBA, kuna English programs, kuna programs za French entrepreneurship. Kwa kuna program nyingi katika namna ile pale. Sasa hizo programs ambazo nimezitaja zenyewe za kulipia. Kwa hiyo hawa watu wanatafuta watu ambao watafanya kazi katika nchi mbalimbali kama representative wao, sales trainers. Ndio maana ndio sales traineeship program in Amsterdam. Kwa hiyo wanatafuta watu ambao watakutrain kwa mwaka mzima. Taelezea inakuwaje hiyo program ya traineeship. Alafu wewe utakuwa unasaidia kuitangaza program zao hizo, kama bwana kuna program hii hapa kwenda Uholanzi mwezi fulani mpaka mwezi fulani, kwa ndio wanakupa kabisa tarehe in advance. Kwa mfano kuna kozi ya mwaka zile mwaka 2022, kwamba kozi hii itakuwa mwezi April, kozi hii itakuwa mwezi Oktoba mwaka 2022. Kwa vigezo unaweza kuambia bwana, tutazungumza kama hiyo kozi, kuna hizo kozi zinazotangazwa ni za kulipia. Unaweza labda kulipia dola 800 mfano au dola 500 kwa watu kwenda kusoma program fulani Uholanzi. Kwa wanakutrain ili uweze kufanya hayo mambo. Kwa ndio program ya namna ile pale. Kwa kwamba wenyewe wana organize hivyo vitu kwa, lakini wana invite trainers waweze kufika pamoja kufundishwa wanavyotaka wenyewe kwa mwaka mzima ili uweze kuwa part ya program yao ya kuweza kuwa kusaidia kutangaza program yao katika nchi yako. Sasa programu hii nianze kwanza, imegawanyika katika sehemu kubwa mbili, stages mbili. Stage ya kwanza ni ya miezi 9. Hii miezi 9 ya kwanza utakuwa unasoma nyumbani kwako, unasoma online, distance project. Programu hiyo katika vijana wanavyofundisha hiyo, katika miezi 9 unavyokuwa unafundishwa, utakuwa una commitment ya masaa 10. Yakienda mengi sana masaa 15, lakini ni masaa 10 kwa wiki. Kwa hiyo average saa moja na nusu, masaa mawili, masaa mawili na nusu kwa siku. Sisi kama kufanya masaa matatu weekend afu masaa mangapi, lakini kwamba average ile workload yao ni kwamba ni at least 10 hours per week, masaa 10 kwa wiki. Vitu ambavyo wanafundisha kwa mfano katika miezi 9 ya kwanza ambao utasoma ni online, ni kwamba unajua unaziita ni blocks, learning blocks. Sasa hizo blocks ni kama vile tunaweza kuziita ni kama vile modules ambazo watakufundisha mambo ya masuala ya information kuhusiana na information kuhusiana na organization yao na program zao. Watakufundisha kuhusiana na social media, you'll be provided kutumia social media inakuwaje, kila kitu unafanyaje katika social media, unaona, na tazungumzia social media gani inabidi uwe nazo au watazihitaji baadaye. Vile vile masuala ya marketing utafundishwa. Utafundishwa jinsi gani ya kufanya contact na institution mbalimbali kama vyuo vikuu. Utafundishwa jinsi gani kwenda kwenye community, kufanya hizi programs katika community. Utafundishwa jinsi gani ya kufanya personal task zako katika mazingira gani unaweza kuzifanya. Kwa ni program, ni modules kama za namna ile pale ambazo nje ya hii kazi, nje ya hiyo program zitakusaidia mwenyewe tu. Hiyo ni program ya kwanza. Utaifanya online nyumbani kwako Commitment ni at least masaa 10 mpaka masaa 15 maximum. Stage ya pili hii hapa ni ya miezi 3. Nimezungumza program ya mwaka mmoja. Miezi 9 kwanza ni online na miezi 3 ya mwisho baada ya kusoma miezi 9 utakwenda kusoma Uholanzi. Ukienda Uholanzi, usiniulize sasa. Najua ni swali lako hapa, inakuwaje sasa? Naenda nipe nauli, chakula itakuwaje? Don't worry about those one. Gharama ya nauli, tiketi kwenda na kurudi italipiwa na wenyewe. Gharama ya chakula, breakfast, lunch, dinner, snacks, whatever, wenyewe watakulipia. Sehemu ya kuishi accommodation kwa muda wa miezi 3, siku 90, zote zitakuwa ziko covered na wenyewe. Kwa hiyo hii program ni muhimu sana, inakava kila kitu. Wakati kule kwa Uholanzi watakufundisha mambo kama labda masuala more networking. Sasa utakuwa unaenda kufanya networking kwenye institution mbalimbali, wanaona unavyofanya, ni practical. Watakuonyesha zile skills ulizofanya online, how do you put those skills katika more groups, katika group lao mle ndani unavyoweza kutumia zile skills zako, wanabidi wakuangalie, wanaangalia zile experience you gain katika kipindi hicho. Alafu kimaliza pale watakupa certificate of completion, cheti cha kuhitimu mafunzo hayo ambayo inaitwa ni Sales Traineeship in Amsterdam. Utapewa hicho cheti ambacho kitaonekana umefanya mafunzo ya Uholanzi, hata kama umefanya miezi 9 nyumbani kwako, lakini cheti inaonekana umefanya mafunzo hiyo mwaka mzima kule. Kwa hata kama wewe ni kwamba unaona kwamba hii program mfano nini, lakini itakupa another mileage katika professional life yako. Kwa hiyo tumesema kwamba hiyo ni 3 full months full funded programs, itakuwa ni Amsterdam imekuwepo pale. Lakini sasa requirements zake ni zipi ili uweze kushiriki? Obviously hakuna kigezo cha umri kama maximum. Obviously hawajasema kuna minimum age, lakini obviously ili uweze kuwa na minimum age lazima utakuwa at least na miaka 18, kwa sababu huwezi kufanya mambo yote kama uko mtoto mdogo. Kwa hiyo ni kwamba japokuwa hawajasema, mimi nasema kwamba at least una miaka 18, kwa sababu lazima usaini contract, mambo ya namna ile pale, uweze kusafiri kufanya nini. Kwa kitu cha kwanza, hakuna age limit. Mbili, hakuna deadline. Kwa hiyo deadline ni lini? Unaweza uka-apply at any time utakayojisikia. Hakuna restriction ya nchi kwamba lazima uwe Mtanzania au uwe Mkenya, uwe Mganda, uwe Msudan, whatever, Malawi, uta-apply mtu wa nchi yote ile pale. Lazima uwe unajua Kiingereza kwa sababu programu hii inafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Lazima uwe na social media account, Facebook, Instagram, lakini na baadaye na LinkedIn. Najua watu wengi hawanaga LinkedIn kwa sababu ile ni more professional, hakuna udaku sana kule. Kwa lakini unabidi uwe nayo kwenye hiyo training, lazima uwe nayo. Alafu vile vile ni kwamba uwe na tayari kuwa na commitment ya masaa 10 mpaka 15 kwa wiki, lakini uwe unajua kufanya communication skills nzuri. Maana yake ni kwamba sio ile kwanza kuandika ile kwamba nani good morning unaandika GUD badala ya good GOOD. Unaona? Kwa lazima uandike communication skills, yani uandike Kiingereza ambacho ni standard cha kawaida, sio kuanza kuandika mambo ya kiuni uni, mambo ya ajabu ajabu. Thanks unaandika nani, unaandika THANX. Huo ni ukorofi, hiyo sio communication skills jamani, ya ajabu, hizo mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo sasa, how do you apply? Unaombaje ombaje sasa? Sasa kuomba lazima utume email. Email naiandika na kuonesha, nikimaliza kuongea hapa nitakuonyesha screen. Email yao inaitwa ni office@uconsult, u afu the word consult neno moja, consulting, u consulting, kwa ni office@uconsulting.nl. Nitaweka website, nitaweka email yao ambayo unaweza kutumia ku apply, lakini nitakuonyesha kwenye screen, nitarekodi screen niweze kukuonesha kila kitu ninachokizungumza kwamba mimi sivitoi mdomoni mwangu. Lakini katika kutuma email yako kama hiyo hapo, email lazima iwe ina attachment. Usiandike application kama tu email kwamba naomba mimi hiyo opportunity blah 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 blah. Ukituma email bila attachment imekufa kwako. Please note that consider emails with all the attachments only will be ready, kwamba hakuna email itakayosomwa without attachment. Kwa hiyo unaangalia email yenye attachment ndio unaisoma, na hiyo attachment yako lazima na vitu vifuatavyo. Lazima iwe na CV yako au resume. Sasa nimeshazungumza video nyingi kuhusiana na resume. Sio resume unaanza kuandika date of birth, marital status, tribe, religion. Hawatafuti tribal chief kule. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuandika CV.
Then una motivational statement or motivational letter. Kwa nini uko motivated kuparticipate katika hii program? Usije ukasema kwamba bwana, lengo langu mimi kwenda Uholanzi tu. No. Uoneshe kwamba jinsi gani uko motivated na hii program yao, bla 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 bla, how can you be useful katika nchi yako kuwasaidia watu kupata hiyo opportunity, bla bla bla, nyingi unaziweka mle ndani. Alafu lazima uwe na personal plan. Andika, you have to draft a personal plan jinsi gani utakavyoweza wewe kufanya promotion ya hizo kozi zao za paid courses katika nchi yako. Na hiyo hivi vitu vyote inabidi uandike kwa lugha ya Kiingereza, sio Kiswahili wala sio Kidachi. Kwa hiyo utabidi uoneshe kwamba jinsi gani kwamba bwana mimi plan yangu ni kwamba nikishasoma hii program nitakuwa naipromote hii hapa katika vyuo vikuu, labda nitaipromote katika masuala katika nani government organizations, nitaenda kupromote katika masuala labda ya katika institution mbalimbali, nitaenda katika organization, katika kama ni kozi ya agriculture nitaenda kwa wadau wa agriculture, kama ni kozi gani nitaenda kudili yani mambo namna ile pale, au nitaenda kudili katika makongamano ya vijana, au utaonyesha jinsi gani wewe plan yako ya kupromote hiyo program utaipromote vipi, unaona, katika nchi yako, hizo kozi zao zitakuwa katika mazingira gani. Kwa hivyo ni vitu vya kuzungumza, utatuma kwa njia ya email. Hakuna deadline, wewe hulipi chochote kile kwenye hiyo organization. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo sasa hatua inayofuata ni mimi kukuonesha sasa kwenye screen na rekodi screen kukuonesha kwamba hii programu imeendaje na wewe unaweza kufanya namna gani. It's okay ukisema kwamba umejua kupitia EBM, Ernest Boniface Makulilo, EBM Scholars, have no problem, uandike usiandike, I don't care. Ila itakupa kwamba credit nzuri kwamba oh, nimefahamu kupitia ule jamaa hivi na hivi na hivi, na wenyewe wataweza kuwa furahia kwa sababu waliniomba niwasaidie kuwatangazia for free, sio hawanidai chochote, siwadai chochote kile pale. Kwa hiyo twende katika hatua ya pili ambayo nikuonyesha kwenye screen iko vipi.
Kama nilivyozungumza katika video hapo awali, mimi katika programu hii sio muhusika, nimeombwa na hawa watu, wameniandikia email, mimi silipwi, sipati commission yoyote ile pale. Email yenyewe ndio hii hapa. Wameniambia kwamba dear sir, my name is Tatiana and I'm part of the Netherlands Education Group. We have an interesting sales traineeship in Amsterdam, fully funded, and we want you to make a publication on your YouTube channel about it. I'm sure this program will be interesting for your followers. Kwa mimi kama mimi sio muhusika kwamba nanufaika chochote kile pale, nimeombwa tu kwa sababu wamekutana na YouTube channel yangu na ina information nyingi sana za masuala ya scholarship na fursa mbalimbali. Kwa hiyo ndio wakaniomba niwaelezee hii program yao ambayo ni Sales Traineeship in Amsterdam fully funded program. Kwa hiyo msije sema huyu jamaa amekula commission kake. Na vile vile kuna wamenipa hiyo linki ambayo linki hiyo ukifungua ndiyo program hii hapa. Ukiangalia katika program hii hapa, kama nilivyozungumza, wenyewe wana offer courses mbalimbali, lakini wanakutrain ili uweze kupromote kozi zao katika nchi. Kozi wanazozitoa ni kama hizo hapo. Hizi kozi zitakuwa zina watu wanaenda kusoma katika hizi kozi wanalipia wenyewe. Kwa kulipia unalipia kama dola 500, euro 500, euro 1000, euro 700, inategemeana kozi na kozi. Kwa mfano katika kozi hii ya agriculture management, mfano kwenye hii kozi, mfano ukiangalia gharama yake ni euro 650 mpaka 750, inategemeana ni kipindi gani. Za kozi za mwaka 2022 ni euro 750, lakini hizi kozi za 2021 ni euro 650. Na gharama hii haihusiani na nauli yako, lakini utakupa chakula na malazi. Hizi ni zile kozi za watu watakaoenda kusoma kwa kozi za kulipia ambazo wenyewe wanakusomesha, wanakupa kwa for free kukufundisha haya mambo ili uweze kupromote kozi zao, ambazo kozi ziko nyingi kama nilivyozungumza hapo awali. Hizo kozi ni kama entrepreneurship, leadership, kozi mbalimbali ambazo wanazipromote wenyewe. Kwa hiyo kuja kuangalia ndio hapo kama nilivyozungumza, miezi 9 ya kwanza utafundishwa hivyo vitu hivi hapa, miezi 9 ya kwanza, alafu miezi 3 utakuwa invited Uholanzi, Amsterdam, watakulipia accommodation yako Watakulipia ticket, watakulipia chakula. Nadhani gharama ya kwako itakuwa ni ya visa kama sijakosea tu. Na requirements, uwe na good English, uwe na Facebook, Instagram, LinkedIn account, ability ya kufanya work from home ya 10 hours to 12, 15 maximum kwa wiki na good communication. Kutuma lazima utume application kwenye email hiyo hapo, ambayo katika email hiyo ni kuhakikisha kwamba ambayo email nimeiweka hapo kwenye screen, office@uconsulting.nl. Hiyo ndio email yao, utaiona hiyo hapo. Lakini utaka kuangalia website yao ni hiyo hapo uconsulting.nl, utaiona email yao hiyo hapo. Lakini lazima ujue utume kwa CV kwa Kiingereza, motivation kwa Kiingereza na personal statement kwamba how do you utapromote vipi hizo kozi zao katika nchi yako. Hicho ni kitu cha namba pale. Hakikisha kwamba we consider only emails with attachment. Kwa hizi hapa lazima uzitume kama attachment. Title ya subject title ya email yako lazima iseme Sales Traineeship in Amsterdam, uitume kwenye email hiyo hapo ikiwa ime include hizo attachment. Lazima utume ni attachment. Hakuna deadline ya kuomba. You might apply this program at any time unayotaka. Kwa hiyo kazi ni kwako wewe kuweza kuomba. Nachokuomba, hakikisha unamtumia mtu mwingine yeyote ile pale, hata kama mtu ni mwanafunzi sasa hivi uko chuo kikuu, uko high school, unaweza kuwa unaifanya hii program on the side, ukahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo link ya program hii naiweka katika description ya video hii. Kazi ni kwako wewe kuhakikisha unakwenda kuomba na unaipata program hii. Share na mwingine, subscribe kwenye YouTube channel yangu uweze kupata fursa nyingi kama za namna hii hapa. Tunapozungumza kwamba kuna fursa nyingi za kwenda ughaibuni, hizi ni mojawapo ambazo sio lazima zote msubirie bahati nasibu ya lottery. Kuna fursa kama za namna hii hapa.